Moja kati ya posti ambayo imepata comment nyingi ni comment ambayo imeandikwa na Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. Imeenda viral sana kutokana na kile ambacho amekizungumza. Watu wengi wamekuja kutoa comment zao hapa, zingine zikiwa negative, positive na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Harmonize bwana ameandika kwamba wow, imenichukua miaka 30 kugundua ya kwamba pengine Mungu ni mwanamke kwa asilimia kubwa. Nipo sambamba kabisa na vitabu vya dini visemavyo hakika yeye hafanani wala hafananishwi. Lakini pia pande zote kubwa mbili tunamuita Mungu Baba. Why? Achilia mbali majukumu mengi zaidi anayoyafanya mwanamke katika familia kuliko mwanaume. Tizama tu upatikanaji au hatua za mwanadamu, utagundua mwanamke ndiyo chanzo kikuu. Sote tumekamilika hatua kwa hatua tumboni mwa mwanamke. Subhanallah. Mpaka wanyama na kila kiumbe haiwezi kuwa ni upendeleo kama sio hivyo. Nifikiriavyo basi tukubaliane kuwa mwanamke ni mtu na nusu. Kuanzia leo hii sijilinganishi wala kujiona bora zaidi ya mwanamke yeyote duniani. A woman is human and a half, au sio? So ameweka hapo kwamba mwanamke ni mtu na nusu. Sasa kikubwa ambacho kimeenda viral ni comment, au sio bwana? Ukipitia hapa comment zimekuwa ni nyingi, kila mmoja anazungumza chake. Wewe unasema Paula na mamake wamekuchanganya wewe, sio kosa lako. Okay, huyu anasema Konde, kuna baadhi ya nchi zimehalalisha bangi, unadhani kwa hapa TZ ihalalishwe ama iendelee kukatazwa? Nini maoni yako, au sio? So huyu jamaa anasema kwamba Harmonize anachokizungumza huenda itakuwa amevuta bangi. Huyu anasema God has no gender, he is in all forms. Hivyo basi kuwa mwanamke au kuwa mwanaume vyote vyawezekana because yeye hana jinsia. Okay, huyu anasema Poshi anatuwakilisha vizuri. By the way anaitwa Vestina. Anapenda kile ambacho Poshi anamfanyia Harmonize na inaonekana Harmonize namna gani sasa anawaheshimu wanawake. Huyu anasema ndugu yangu, hii simu unayo wewe au imehakiwa tayari? Harmonize, mwandiko huu wa nani? Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema mwenetu umepuyanga hadi huruma. Okay, sema Kanye West njoo mchukue ndugu yako huku. Okay, huyu anasema unafanya walakushi wote tuonekane mazwazwa. So watu wengi wameandika comment zao kibao, au vipi bwana? Huyu anasema utofauti wa Simba na Makonde ni Simba kwa IG account yake ya posti upumbavu kama huu wa Makonde, sijui uwaga ni bangi ama ni nini, na Mtwara hawaongozi kwa kulima bangi, ni bora sasa angekuwa anatokea Chuga. Yeye amezungumza hivyo. Okay, huyu wa mwisho anasema Kojua Kalale, hayo mambo hayafikiriki, usije kutufia bure, bado tunakutegemea kwenye uandishi na uimbaji, chapa tu kazi. Comment ni nyingi sana sana sana. Huyu anasema after Ramazan tuliambiwa mapepo yatafunguliwa, takwimu zinaonesha Konde Gang pameadhirika kwa kiasi kikubwa, nacheka kama mazuri, nipo kumwombea ndugu yangu Konde atakuwa sawa. Okay. Huyu anasema kwa hiyo mwenetu ulikuwa unajilinganisha na mwanamke kumbe. Hiyo ni comment yake. So comment zimekuwa kibao sana. Kuhusiana na hiki ambacho Harmonize amekiandika hapa, tuambie wewe comment yako ni nini, mtazamo wako ni nini? Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sibana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.